Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 21. Nitasoma mstari kuanzia wa 18 hadi mstari wa 22. Maandiko yanasema hivi: hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu, wakasema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu la mtini, sio hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini, mtapokea. Biblia inaeleza kwa habari ya vile Yesu alipoenda akaulaani mtini. Sasa tunajifunza mambo mengi, lakini nataka tuyachambue haya siku ya leo kwa nafasi Mungu aliyotupa ya kulisikia neno lake, kwa sababu neno lake linatuhuisha, neno lake ni nguvu. Sasa anasema hivi, cha kwanza tunamuona Yesu anauendea mtini, lakini kitu cha ajabu sana, anaanza kuongea na mtini, anauongelesha. Yaani wewe hapo tuone umesimama kwenye mti unauongelesha mti, na una uhakika kabisa huu sio mwanadamu kwamba asikie. Lakini kwa nini anauongelesha mtini? Kuna nini Mungu alikuwa anataka kutufundisha? Yesu alitaka kuwaelekeza nini wanafunzi wake, na anataka kutuelekeza nini sisi? Ya kwamba kumbe viwango vya juu vya mtu wa rohoni ni kuweza kuongea na vitu visivyo na uhai kana kwamba vina uhai. Viwango vya juu vya kiroho, ukisema uko rohoni, the maximum ama the level ambayo inakutambulisha kwamba uko kiroho kweli kweli, ni uwezo wa kusimama na kuanza kuongea na kitu ambacho hakina masikio, lakini unakiongelesha na unajua katika ulimwengu wa roho kina masikio na kinasikia. Hiyo ni level ya kiroho, ni level ya kiroho na ni level ya imani. Na ndio maana mtu hawezi akaanza kuongea na mume wake kisa hayupo vizuri, atamsubiria mpaka arudi. Atamsubiria mpaka arudi amwambie namkusubiria uje ili niongee na wewe. Lakini katika ulimwengu wa roho unatakiwa uongee na mume wako hata akiwa kazini. Unamsemesha, unamtaja jina lake, unasema utakuwa mwaminifu, ninakuambia hautaonana na kahaba, ninakuambia kahaba akionana na wewe hata kukubali, ninakuambia. Unaongea naye, unawaongelesha makahaba kabla haujawaona kwa macho ya damu na nyama, wala huhitaji kuwaona ili uongee nao, kwa sababu unaamini ya kwamba kile unachokiongea katika ulimwengu wa roho kinaenda kwa nguvu ile ile, tena na zaidi sana hata kuliko ukiwa naye moja kwa moja mbele hapo. Kwa sababu leo hii ukimuita mwenza wako ukaanza kumuongelesha mbele hapo, ataanza kubisha, atakwambia na mimi naomba niongee, ataanza kusema na ngoja, hapana hicho. Lakini ukimuongelesha akiwa hayupo mbali, unaweza ukaishika nguo yake ukaisemesha, ukaambia, wewe mwenye hii nguo mme wangu, wewe mwenye hii nguo mke wangu, ninakufuta katika, nawafuta marafiki unaotembea nao, ninawabatilisha watu wanaokudanganya, ninabatilisha mawazo mabaya ulio nayo. Unaanza kuisemesha ile nguo na unaongea na ile nguo kana kwamba unaongea na mtu aliye mbele yako. Sasa hiyo ni level ya kiroho ambayo natamani kila mmoja hapa awe nayo, Kwamba unaanza kumuongelesha bosi wako. Unajua wewe huwezi ukaenda tu kila siku ukawa unagonga kwa bosi wako, unamwambia bosi, unajua mimi kwa kweli sipendi vile ambavyo unanitreat, vile ambavyo unaniongelesha bosi, sipendi. Unaweza ukafukuzwa kazi. Lakini una uwezo wa kumleta bosi kwenye chumba chako cha maombi, ukaanza kumsemesha huyo bosi, unaambia wewe bosi, unaliandika jina lake pale, unaanza kulisemesha kana kwamba yuko hapo. Ndicho Yesu alichokuwa anakitufundisha. Ndicho Yesu alichokuwa anatufundisha. Unaanza kusema mume wangu mahali ulipo na kuita leo, ninajua kuna mahali upo. Mimi ni mtu ambaye nimezaliwa, nitaolewa. Mimi ambaye nimezaliwa nitakuwa na watoto. Unaanza kujisemesha na kumwita yule mume wako mahali alipo. Sasa lazima uwe na uhakika, uwe na imani. Uwe na imani ya kwamba ina nguvu, kwa sababu si watu wote wanakuwa na uwezo wa kujua ya kwamba mtu akiwa mbali ukimsemesha katika roho atasikia kama vile ukimsemesha akiwa mbele yako. Jibu ni ndio, tena anasikia sana. Tena sio kwamba atasikiliza kwa uso kwa sikio la nje, atasemeshwa na Mungu mwenyewe, ataambiwa. Uwepo wa Bwana utaenda kumsemesha. Una nguvu kuliko utaanza kumpa mashauri ya kinywa tu na kumuona kama na kumwambia bwana, mimi sipendi vile unavyofanya, mimi sipendi vile unavyoswini, itakugharimu. Lakini ukimsemesha katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kuna watu wengine unatakiwa wasemeshe, wengine huwajui. Unasema watu wote ambao mnatakiwa kuja kununua kwenye biashara yangu leo, ninawapa wepesi kwa jina la Yesu, ninawaita. Yani lazima uongee na kitu kana kwamba unaongea na kitu kilicho mbele yako ama kichenye uhai. Huo ndio tunaona hapo Yesu anatufundisha namna ya kuweza kutembea kwenye imani hiyo. Lakini kuna jambo jingine la pili ambalo nataka leo tujifunze. Jambo la pili, lazima ujue nguvu ya maneno. Yaani maneno unayotamka. Kama Yesu alitamka neno, ni maneno ya kawaida sana Yesu aliyokuwa akiyatamka. Anasema pasiwe na mtini kwako. Hakutoa reference kwamba imeandikwa kwamba mtini unyauke. Amesema kutoka ndani yake, neno analojisikia yeye kulisema kwa mtini. Anauambia we mtini, kuanzia leo lisipatikane tunda kwako hata milele. Sasa mtini umeona kama hata milele sitaki kupata tunda, si bora ninyauke. Sasa angalia namna ambavyo nguvu ya maneno, yani neno lililotamkwa liliweza kuunyausha hadi mtini chini kabisa, likaunyausha hadi shinani. Sasa lazima tujifunze kitu kimoja, kwamba kila neno analolisema mwanadamu, kila neno analosemewa mwanadamu lina nguvu ya kunyausha vitu vizuri ambavyo vipo kwako ama kunyausha vitu vibaya ambavyo vipo kwako. Lazima uelewe neno lina nguvu ya kuyeyusha vyote vinavyosimama kwako kama mlima. Neno. Na ndio maana akasema hivi, mkiamini hamtafanya hili tu. Lugha yake ni kwamba ukijua neno, nguvu ya maneno, hutafanya hivi tu, utauongelesha si mtini tu, utaongelesha hata mlima. Ukijua nguvu ya maneno, hutaongelesha mtini tu, utaiongelesha na afya yako, utaiongelesha na amani yako, utawaongelesha na watoto wako, utawasemesha na tabia za watoto wako, utaziongelesha na zenyewe zitanyauka. Ni nguvu ya maneno. Sasa adui amekuwa akiiba ufahamu wa kwamba neno lako lina nguvu, kwa sababu na yeye ana matumizi nayo. Kuna maneno unayojitamkia ambayo yanaleta uharibifu, anayatumia yeye kuleta uharibifu kwako. Lakini pia anajua anachokifanya, kwa sababu anapodhoofisha nguvu ya maneno, anajua ukijua nguvu iliyopo kwenye maneno unayoyatamka, unaweza ukamgeukia huyo shetani na ukaanza kumtamkia. Sasa anazuia usijue. Sasa leo mimi nataka ujue, alafu tutaenda kushughulika pia. Kila neno unalolitamka lina madhara katika ulimwengu wa roho, aidha madhara chanya ama hasi. Ujui maisha yako yanaendeshwa na maneno ya kinywa chako. Maisha yako yanaendeshwa na maneno ya vinywa vya watu wengine. Ulimwengu wa roho ni neno, ulimwengu wa roho ni maneno. Yesu akawaambia maneno haya naowaambia ni roho, ni spirit. Anasema hivi tena, ni roho, ni roho, ni spirit.
Maana yake nini? Kila neno linaloongelewa ni roho, aidha ni roho njema kama limeongelewa neno jema juu ya maisha yako, lakini kama limeongelewa neno baya juu ya hatima yako, lile neno ni roho, linaanza kushughulikia hatima yako kwa ubaya. Leo tutapata nafasi kwa somo hili kwenda kuharibu maneno yote yaliyotamkwa kwenye vinywa vyetu, au maneno ambayo tumetamkiwa na watu tunayoyajua ama tusiyoyajua. Tunaenda kuyafuta hayo maneno. Ni kazi ya kila mtu anapoamka asubuhi kuyafuta maneno aliyotamka, afuta maneno aliyotamkiwa. Kuna watu unaweza ukawa hata wakiona tu nywele zako ndefu wanasema tu nazinyonyoke tu zitoke hizo. Sasa wewe unashangaa mbona nywele zinatomoka hapa? Unajikuta nywele zenyewe wewe unaambiwa paka sio maparachichi sio kimefanya nini? Wamama wanajua jinsi wanavyopambana, lakini kumbe hizo nywele unaweza ukaziongelesha, lakini ukafuta na neno ambalo mtu aliziongelesha kwa wivu, akaona vibaya, akajisemesha vibaya juu ya nywele zako. Kuna namna maisha ya rohoni ukiyamaster utajua kabisa ya kwamba kinywa cha mwanadamu kimebeba baraka na kinywa cha mwanadamu kimebeba uharibifu. Na ndio maana Biblia inasema uzima na mauti viko katika nguvu ya kinywa. Sasa angalia namna ambavyo watu wanaweza wakakusemesha vizuri na namna ambavyo watu wanaweza wakakusemesha vibaya. Ni namna gani ushughulike na hayo maneno? Ni lazima uende ukauambie mtini nyauka, lazima uambie mtini amka. Kwa hiyo maisha kama Yesu angeamua tu akasema, we mtini nimekusamehe, kuanzia leo utazaa, basi na kuhakikishia ule mtini ungeanza kuchipua tena, kwa sababu ishu sio kunyauka kwa mtini, ishu ni neno lililotamkwa, limeongelewa neno gani juu ya huyo mtini. Kwa hiyo hata neno lililonyausha linaweza likageuzwa neno likastawisha tena. Kwenye maisha yako kuna vitu vimenyauka. Asubuhi ya leo tupate nafasi ya kuviamsha tena kwa maneno ya vinywa vyetu. Lakini kuna namna vitu ambavyo ni vibaya inabidi vinyauke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Nataka twende mbele za Bwana tukajifunze hayo tuliyoyaongea na twende tukayaombe kinyume na maneno yote tuliyotamkiwa, kinyume na maneno yote ambayo tumetamkiwa, tunayoyajua na tusiyoyajua. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru sana kwa neno lako la uzima uliloliachilia asubuhi ya leo. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya umetufundisha kwa habari ya imani, kuwa na imani, lakini pia umetufundisha kwa habari ya kuongea na vitu ambavyo havina uhai kana kwamba vina uhai, lakini umetufundisha kwa maneno, kwa habari ya nguvu ya maneno ya vinywa vyetu. Kama vile ambavyo Yesu kwa neno aliunyausha mtini, ndivyo ambavyo na sisi tunasimama katika jina la Yesu, tunanyausha kila uharibifu ndani ya maisha yetu, tunanyausha kila magonjwa ndani ya miili yetu, tunanyausha kila magonjwa ndani ya miili ya watoto wetu, ndani ya magonjwa ndani ya familia zetu na wenza wetu, tunanyausha magonjwa kwa ndugu zetu tunawajua, tunanyausha magonjwa kwa rafiki zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunanyausha kila uharibifu wa Lucifer na malaika zake ndani ya maisha yetu. Tunaharibu kila roho chafu za hofu, wasiwasi na mashaka juu ya maisha yetu. Tunabatilisha roho chafu zitendazo kazi kwenye maisha yetu. Chochote kinachopigana na hatima yetu kinyauke leo kama mtini kutoka shinani, kikanyauke leo kwa jina la Yesu. Magonjwa yakanyauke leo kutoka shinani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Vipingamizi vya giza vyote vikanyauke leo kutoka shinani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema inayozidi sana. Asante kwa kibali kinachoongezeka kila siku inapoitwa leo. Mungu aliye hai, tunayafuta maneno yote yaliyotamkwa kinyume na maisha yetu, tuliyotamkiwa na rafiki zetu, tuliotamkiwa na adui zetu, tuliojitamkia wenyewe. Maneno yote yanayotufuatilia, yanayofuatilia hatima zetu, yanayofuatilia hatima za watoto wetu, yanayofuatilia hatima za wenza wetu, yanayofuatilia hatima ya kanisa lako, tunayafuta maneno yote katika jina la Yesu, yaliyotamkwa katika jina la Yesu. Tunayabatilisha yale maneno kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kila neno lisilofaa ambalo mwanadamu ataliongea atalitolea hukumu siku ya mwisho. Maneno yote tuliyoyatamka yanayotuletea hukumu kwenye maisha yetu tunayafuta.
Leo kwa jina la Yesu, tunayafuta leo kwa damu ya mwanakondoo kila maneno ya uharibifu yaliyonenwa juu ya maisha yetu, yanayopigana na maisha yetu, tunayafuta maneno yale kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo. Kila hofu, wasiwasi na mashaka inayofuatilia maisha yetu, tunaifuta hiyo hofu, wasiwasi na mashaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kila vimelea vya magonjwa tunavifuta kwa jina la Yesu. Kila vimelea vya uharibifu tunavifuta katika jina la Yesu. Kila uharibifu wa nguvu za giza kwenye uchumi tunaufuta katika jina la Yesu. Kila uharibifu kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye uchumba, uharibifu wao wote tunaufuta katika jina la Yesu. Tunatangaza na iwe nuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa wema wako Mungu wetu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa kibali chako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa maana hakuna tawi lisiloacha kukauka la uharibifu, na kila tawi lililokauka ambalo ni la neema likachipue tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba neema yako itufunike katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Nataka uniambie ni nini unachotaka kinyauke toka shinani. Kuna namna mapito unayapitia, unatamka hilo pito linyauke toka shinani. Share na mimi, share na mimi. Shika sadaka yako, utaiachilia sadaka yako, utasema ya kwamba natamani jambo hili linyauke toka shinani, nami nitaomba na wewe. Nataka utakapoishika sadaka yako, shika kwa imani, ukijua ya kwamba kuna kitu Mungu anaenda kukifanya kwenye maisha yako. Kuna jambo nataka linyauke toka shinani. Kuna namna gani unateswa nayo? Ipo hofu, isemeshe hofu inayokushikilia. Semesha magonjwa kwenye mwili wako, semesha mateso kwenye ndoa yako, semesha hali ngumu ya maisha, semesha uchumi wako, semesha ndoa, maana ile uchumba wako. Angalia, usikae kimya. Neno hili linatuambia usikae kimya, kwa sababu kila neno ni ukombozi wako. Kwa twende mbele za Bwana leo tukamwambie Mungu, cha kwanza tunayafuta maneno tunayo ya uharibifu tunayoyajua na tusiyoyajua, tuliyojinenea na ambayo tumenenewa na watu. Lakini kuna jambo nataka likauke toka shinani. Kuna jambo nataka uliongeleshe siku ya leo. Ni jambo gani unalotaka kuliongelesha siku ya leo? Nataka uliongeleshe siku ya leo, usikae kimya. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaishika sadaka yako na kuiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.